Kuliombea kanisa la Mungu, kwa ajili ya kuombea kanisa, na ninaomba tuweze kila mmoja kupata nafasi ya kutosha. Kama unaweza ukapiga magoti, unaweza ukafanya hivyo. Tunaomba kwa ajili ya kanisa la Mungu katika ulimwengu, katika dunia, katika nchi yetu ya Tanzania. Ombea watumishi, ombea huduma mbalimbali, ombea kanisa la Mungu katika
Jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako kwa neema yako.
Yes.
Asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo tunalileta mbele zako asubuhi ya leo. Tunakubariki, tunakuinua Mfalme, tunapoliombea kanisa liweze kutembea na kuongozwa na kutawaliwa na Roho Mtakatifu.
Yes. Hebu ninaomba upate nafasi ya kutosha.
Kanisa liweze kulitendea kazi neno la Mungu.
Huu ni mwendelezo wa maombi ambayo tunayoendelea nayo ya siku 40, na tukiwa katika ibada tunaendelea na maombi haya kabla ya kusikia neno la Mungu na kabla ya kuendelea na mambo mengine, tupate nafasi ya kutosha kwa ajili ya kuwa na maombi, na tunaanza kuomba kwa ajili ya kanisa, na baadaye tutaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, na baadaye tutaombea familia na ndoa, na baadaye tutaomba maombi ya watu wasioamini, watu wasiookoka wapate kumjua Mungu wa kweli, na baadaye tutaomba maombi binafsi kwa ajili ya maisha yako.
Baba, tunaomba kutenda haki na kuchukia dhuluma, uongo, njia za giza na kutimiza ahadi zako Mungu. Baba, tunaomba neema yako na uweza wako Bwana. Tazama, umeliweka kanisa duniani ili kupitia kanisa wewe uweze kuabudiwa, wewe uweze kuinuliwa, watu waweze kukujua wewe, ulimwengu uweze kukujua wewe kupitia kanisa lako ambalo umeliumba duniani, kanisa ambalo umelizaa chini ya jua, kanisa ambalo umelichagua, kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Baba, kutegemea kanisa, unatamani watu wakujue. Baba, dunia ikujue kupitia kanisa, dunia ikujue kupitia ulimwengu kujue kupitia kanisa ambalo ni mwili wako. Tunalileta kanisa lako mbele zako asubuhi ya leo. Neema yako ifunuliwe kwa ajili yao. Baba, kanisa litembee katika hali ya kuchukia uovu, kanisa tutembee katika hali ya kuchukia uongo, kuchukia njia za giza, kuchukia kila uovu ambao uko chini ya jua leo, ambao adui ameendelea kuweka ndani ya kanisa.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, tunakuita mfalme wa wafalme siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu wewe ulisema katika neno lako utalijenga kanisa lako, wala malango ya kuzimu hayataweza kulishinda.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana, neema yako iongezwe kwa kanisa, Roho Mtakatifu aweze kulitawala na kulitangulia, Roho Mtakatifu aweze kuliinua katika njia ambayo itatembea katika kutimiza ahadi mbele zako.
Ni ahadi ya neno lako Bwana wa majeshi. Ndio maana tunakuja mbele zako hata siku ya leo. Wewe ni Mungu wa kanisa, wewe ni Mungu wa kanisa, na ndio maana ulimtoa mwanao Yesu Kristo kaja katika ulimwengu ili kuliandaa kanisa, ili kulitengeneza kanisa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kanisa liweze kutembea katika hali ya utakatifu, kanisa litembee katika hali ya kukujua wewe Mungu, kanisa liweze kutembea katika kumfahamu mwana wa Mungu na kuwa na ushirika naye binafsi. Baba, tuweze kutembea tukiwa na ushirika pamoja na Kristo, tuwe na ushirika wa binafsi. Kila mmoja Bwana atambue kwamba anahitaji kuwa na wajibu wake wa binafsi na Mungu, aweze kuwa karibu na Mungu, aweze kuwa karibu na Mungu.
Iwe ni kwa kushuhudiwa, iwe ni kwa kutokewa na malaika, iwe ni kwa njia ya ndoto, iwe ni kwa njia ya redio.
Asante kwa uweza na uaminifu wako, asante kwa ukuu wako e Bwana, katika jina la Yesu. Baba, waonekanie na watokee katika jina la Yesu Kristo.
Bwana wa majeshi, tunaomba Bwana siku ya leo uwezo wako Bwana ukapate kushuka juu ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Roho zako na uweza wako mfalme wa Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, asante kwa neema na uweza wako.
Maana Yesu Kristo umesema ya kwamba ulikuja kuokoa kilichopotea.
Bwana, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya watoto wetu katika familia zetu. E Bwana, tunawaombea wafunguliwe, watoto wetu wakujue wewe, watoto wetu wawe na hofu yako, hofu yako ikatawale maisha ya watoto wetu, hofu yako ikatawale maisha ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, katika ulimwengu huu, katika dunia hii, katika nchi yetu ya Tanzania, katika mkoa wetu wa Arusha, wako watu wasioamini, wa baba kwa wa mama, wa vijana wa kike na wa kiume, watoto wakubwa kwa wadogo, wako wasioamini.
Watoto wakafanyike baraka katika familia badala ya kuwa vikwazo.
Leo hii tunaombea na kuwaweka mbele zako Bwana, ukawaguse Bwana, ukaigeuze mioyo yao Bwana, ukageuze mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Watoto wakageuke na kukujua e Mungu, watoto wakakurudie wewe mfalme wa milele katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa neema na uweza wako Baba, asante kwa ajili ya nguvu zako katika jina la Yesu Kristo.
Maana neno lako Bwana linasema wewe Mungu hupendi hata mtu mmoja apotee, bali wote Mungu unapenda waweze kuingia uzima wa milele.
Nakuja kinyume, nasimama kinyume na ufalme wa giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ambayo ni kinyume na mapenzi yako inaziandama familia, inaandama vijana na kuwatoa katika elimu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Leo hii tunaomba Bwana uwezo wako Bwana ukapate Bwana kuonekana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo aliye hai. Hebu tuende kuomba Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kadri jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyokuongoza.
Asante Bwana Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako, twalileta taifa letu la Tanzania.
Tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania.
Niwe Mungu ambaye unasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili na ile sura ya 7 na mstari wa 14, ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kulia kwa ajili ya nchi hii, wakija mahali hapa nami nitasikia na kuponya nchi yao.
Muombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muombee rais wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar, muombee makamu wa rais, muombee waziri mkuu, waombee mawaziri wote na wizara zote, waombee wabunge, waombee viongozi mbalimbali katika serikali.
Kanisa lako tumekuja mbele zako katika nchi hii kama miongoni mwa nchi hii, e Bwana, kama kanisa lililopo ndani ya nchi hii ya Tanzania, kanisa lililopo ndani ya taifa hili la Tanzania.
Mungu aweze kuwasaidia. Ombea jeshi, ombea jeshi la magereza, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi la kujenga taifa. Ombea usalama wa taifa, ombea viongozi wote katika ngazi ya serikali.
Baba, tunaileta nchi yetu mikononi mwako kwa sababu ya kusema asante kwa ajili ya taifa hili ambalo umetupa, asante kwa
Mungu akapate kuonekana.
Nasi kama kanisa lako tunakataa hali hii ya maneno na vitendo vya kuchochea uvunjifu wa amani katika bunge. Tunaomba Bwana ukatawale, wape hekima wabunge wote wajue ni nini cha kufanya katika serikali na katika bunge lile ambalo wamepelekwa.
Yes. Jina la Yesu.
Baba, tunasogea mbele zako kwa ajili ya mahakama zetu zote katika taifa la Tanzania, mahakama za mikoa, mahakama za wilaya, mahakama za rufaa. Tunawaombea wahudumu wote, mahakimu na mawakili, tunawaombea majaji wote wanaohusika katika ngazi ya mahakama wakaweze kuisimamia haki.
Jina la Yesu. Yes.
Baba, tazama leo adui wa rushwa.
Yesu Kristo. Hebu twende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi, na ni mwendelezo wa maombi ambayo tumekuwa nayo ya siku 40, na ninaomba tuende mbele za Mungu kwa ajili ya kuliombea kanisa la Mungu, kwa ajili ya kuombea kanisa, na ninaomba tuweze kila mmoja kupata nafasi ya kutosha. Kama unaweza ukapiga magoti, unaweza ukafanya hivyo. Tunaomba kwa ajili ya kanisa la Mungu katika ulimwengu, katika dunia, katika nchi yetu ya Tanzania. Ombea watumishi, ombea huduma mbalimbali, ombea kanisa la Mungu katika
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako kwa neema yako.
Yesu Kristo.
Asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo tunalileta mbele zako asubuhi ya leo. Tunakubariki, tunakuinua Mfalme, tunapoliombea kanisa liweze kutembea na kuongozwa na kutawaliwa na Roho Mtakatifu, kanisa liweze kulitendea kazi neno la Mungu.
Yes. Hebu ninaomba upate nafasi ya kutosha. Huu ni mwendelezo wa maombi ambayo tunayoendelea nayo ya siku 40, na tukiwa katika ibada tunaendelea na maombi haya kabla ya kusikia neno la Mungu na kabla ya kuendelea na mambo mengine, tupate nafasi ya kutosha kwa ajili ya kuwa na maombi, na tunaanza kuomba kwa ajili ya kanisa, na baadaye tutaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, na baadaye tutaombea familia na ndoa, na baadaye tutaomba maombi ya watu wasioamini, watu wasiookoka wapate kumjua Mungu wa kweli, na baadaye tutaomba maombi binafsi kwa ajili ya maisha yako.
Baba, tunaomba kupenda haki na kuchukia dhuluma, uongo, njia za giza na kutimiza ahadi zako Mungu. Baba, tunaomba neema yako na uweza wako Bwana. Tazama, umeliweka kanisa duniani ili kupitia kanisa wewe uweze kuabudiwa, wewe uweze kuinuliwa, watu waweze kukujua wewe, ulimwengu uweze kukujua wewe kupitia kanisa lako ambalo umeliweka duniani, kanisa ambalo umelizaa chini ya jua, kanisa ambalo umelichagua, kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Baba, kutegemea kanisa, unatamani watu wakujue. Baba, dunia ikujue kupitia kanisa, dunia ikujue kupitia ulimwengu kujue kupitia kanisa ambalo ni mwili wako. Tunalileta kanisa lako mbele zako asubuhi ya leo. Neema yako ifunuliwe kwa ajili yao. Baba, kanisa litembee katika hali ya kuchukia uovu, kanisa litembee katika hali ya kuchukia uongo, kuchukia njia za giza, kuchukia kila uovu ambao uko chini ya jua leo, ambao adui ameendelea kuweka ndani ya kanisa.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, tunakuita mfalme wa wafalme siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu wewe ulisema katika neno lako utalijenga kanisa lako, wala malango ya kuzimu hayataweza kulishinda.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana, neema yako iongezwe kwa kanisa, Roho Mtakatifu aweze kulitawala na kulitangulia, Roho Mtakatifu aweze kuliinua katika njia ambayo itatembea katika kutimiza ahadi mbele zako.
Ni ahadi ya neno lako Bwana wa majeshi. Ndio maana tunakuja mbele zako hata siku ya leo. Wewe ni Mungu wa kanisa, wewe ni Mungu wa kanisa, na ndio maana ulimtoa mwanao Yesu Kristo kaja ulimwengu ili kuliandaa kanisa, ili kulitengeneza kanisa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kanisa liweze kutembea katika hali ya utakatifu, kanisa litembee katika hali ya kukujua wewe Mungu, kanisa liweze kutembea katika kumfahamu mwana wa Mungu na kuwa na ushirika naye binafsi. Baba, tuweze kutembea tukiwa na ushirika pamoja na Kristo, tuwe na ushirika wa binafsi. Kila mmoja Bwana atambue kwamba anahitaji kuwa na uwajibu wake wa binafsi na Mungu, aweze kuwa karibu na Mungu, aweze kuwa karibu na Mungu, aweze kuwa karibu na Yesu Kristo, karibu ili kudumisha ushirika ambao Yesu Kristo uliuzaa hapa duniani kupitia kanisa.
Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, uwezo wako Mungu unaotenda kazi, nguvu yako Mungu inayotenda kazi.
Kanisa liweze kufahamu uwezo wa Mungu na kuutumia. Baba, tuweze kutembea katika uwezo wako, uwezo wa nguvu zako. Kama kanisa tutembee, tutumie uwezo ule ambao umeuachilia ndani ya kanisa.
Simama mwenyewe Mungu wa Israeli, Mungu unayeokoa, Mungu unayetawala, tamalaki Bwana wa majeshi, tamalaki Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, kanisa liweze kuishi na kuwa kwa imani na kuziaibisha kazi za shetani na kuzivunja kazi za shetani. Ndiposa ulilizaa kanisa ili Bwana liweze kuharibu kazi za shetani.
Tamalaki mwenyewe, tamalaki Bwana na uwezo wako Mungu uliongoza kanisa lako Mungu
Ulilizaa kanisa ili liweze kuharibu nguvu za giza. Uliliweka kanisa duniani ili liweze